Walikuwa hapa Meru naweka Jackson Kalweo, si ndio? Hapo Tharaka Nithi wanaweka Patrick Kagwima, hapo Embu wanaweka Kamwithi Munyi, hapo Kirinyaga wanaweka James Njiru, hapo Nyeri wanaweka Waruru Kanja, hapo Murang'a wanaweka Joseph Kamotho, hapo Kiambu wanaweka Kuria Kanyingi, hapo Laikipia wanaweka Gigi Kariuki, hapo Nakuru wanaweka Kariuki Chotara. Hiyo mpango tumeanza kuionea kwamba tunaionea kwamba na hiyo maneno tunaiona, na hatuwezi kubali, hatuwezi kubali. Mimi tangu nichaguliwe, mnajua kazi nimefanya ya kupigana na pombe haramu, kweli ama uongo? Nimefanya kazi ya kahawa, nimefanya kazi ya majani chai, nimefanya kazi ya maziwa. Wanajaribu kunisumbua ndio nisisaidie watu wetu, si ndio? Mimi nikisema watoto wetu wasifutwe kazi, nikisema tusaidie watu ya Mlima Kenya, wanasema niko na ukabila. Kuna mtu hana kwao? Mimi si mama yangu ni Mumeru, nikifanyia Wameru kazi iko makosa? Nyinyi mnaona kuna makosa nimefanya? Ati wananiuzia uoga watanifukuza kwa kazi, eh? Ati wananiuzia uoga? Mimi ni mtu ya kuuziwa uoga? Sasa mimi nauliza, si mlichagua Rais William Ruto na mimi tikiti moja? Sasa itakuwaje hutaki Gachagua unataka William Ruto? Inawezekana? Kama hutaki Gachagua, si ndio? Si iko namna hiyo? Si iko namna hiyo? Mimi nyinyi niulize nyinyi, si nilimwambia mchague William Ruto? Si mlimchagua? Kama singekuwa hapo mungemchagua? Mungemchagua? Kupenda hata bila Gachagua angekuchagua. Ni uongo ama ni ukweli? Ni uongo ama ni ukweli? My brother President William Ruto, hao watu ya Mlima Kenya ni waungwana, ni waungwana. Walikuchagua wewe na Rigathi Gachagua miaka ngapi? Na hapa kikwetu wanasema ukitaka ng'ombe hapa ile kamba inaifunga uta. Kama unataka mlima upende mtoto wao pia. Siko namna hiyo? Huwezi sema ati unataka watu ya mlima na hutaki kiongozi wao. You cannot have the luxury of liking one and disliking the other. Si ndio? Na mimi nasema, unajua iko watu wanamdanganya rais. Oh, wacha tushikane tufukuze Gachagua tuweke mtu mwingine, na kwa sababu uchaguzi uko mbali miaka 3, hao watu ya mlima watakuwa wamesahau. Mimi ningetaka nimwambie nyinyi, hawa watu wetu hakuna kitu wanasahau. Ile madhambi mzungu alitufanyia tungali tunakumbuka wa leo. Ile madhambi na mateso Rais Moi alitufanyia tungali tunafanya nini? Kwa hivyo mtu asikudanganye ati udhulumu hii watu ya mlima, ati wakosee heshima, ati watasahau. Hawa watu hakuna kitu watasahau. Hiyo maneno yote wanaweka kwa roho na kunyama. Kati watu aitu. Kore mobuga matomete anyinga tawera. Kore mobuga matumete. Si nyinyi ndio mnipatia kazi? Wenye kusema ni wabunge ama ni nyinyi? Nyinyi mko na shida na kazi yangu? Mko na shida na kazi yangu? Kuna pahali mumeona makosa? Meru Gachagua amekosea wapi? Si ndio? Si akuja hapa? Atakuja hapa aonane na nyinyi. Rais, karibisha hapa Meru. Ukuje uongee na hii wa Meru. Uwaambie ati mnasema rais asifanye nini? Ati rais asifanye nini? Ati asiguse mlima? Iko namna hiyo? Bora asiguse nini? Bora asifanye nini? Bora asiguse.
Mimi niko sawa. Haya, niko na huyu jamaa tumekutana hapa Nguvu. Ameongea mzuri sana, akaniambia nataka kuzungumza na nyinyi. Wewe panda hapo na useme jina yako, uongee na hii wa Meru.
Amero borioku kethia borioku itwonie Riggy G na njara ibwega Riggy G no tubakweja Meru ibwendete Riggy G. Ndienda kwira William Ruto riria Riggy G akuringithua ni Amero boringi ti Amero boringithua na batu itugwatanirite Amero, Embu, Tharaka Nithi na Nyeri na Kirinyaga twauga Riggy G ataringi Riggy G ataguswa. Na sisi tunataka kuambia Riggy G kaa ngumu, maanake tumesikiza na tukaona wewe ndio unatetea Mumeru, Mkikuyu na Muembu na Mtharaka Nithi, tuko pamoja. Sababu hii kitu hii ya mlima, sisi wakati wa Mbimbi yao, wakati wa Uhuru Kenyatta tulikuwa tumeletewa Mbimbi yae tukiwa tunaambiwa one man one vote one shilling ndio isaidie watu wa mlima. Huyu the same William Samoei Ruto akatokea haraka sana, akaona watu wa mlima wanaenda kusaidika, akapigana na Mbimbi yao ikaanguka. Vile vile Riggy G wakati ameanza kusema one man one vote one shilling, ameanza kuteka watu wake nyara, kushika watu wake na kumwekelea makosa. Lakini tunataka tumwambie leo William Samoei Ruto, ukigusa mtoto wetu umetugusa sisi. Ametugusa hajatugusa? Ametugusa. Na tunataka kukuambia hiyo maneno ya mlima, kaa ngumu, wewe ni wetu. Na ile kura yote tuliweka 87% hatukuwa tunawekea William Samoei Ruto, tulikuwa tunawekea mtoto wewe, na tutakusapoti mpaka mwisho. Ukiingia kanisani tuko na wewe, ukienda uwanjani tuko na wewe, ukiwa kwa ofisi, ukiwa umelala tuko na wewe. Wewe ni mtoto wetu. Wangapi wanasema huyu ni mtoto wetu? Tuone kwa mikono. Thank you. Nataka kuambia MP wetu pamoja na gavana wetu ambaye tunapenda sana, Kawira Mwangaza. Tunataka kusikia wa MP wote wa Meru, Tharaka Nithi na Embu wakiongea na sauti moja bila mmoja kukaa kando ama kuachwa nyuma, wakisapoti mtoto wetu. Tuko pamoja. Kwa hivyo Riggy G, tunataka kukuambia sababu hata gavana wetu anakupenda sana, anakusupport. Sisi tuko nyuma yako, weka ngumu na tuko na wewe mpaka mwisho.
Asante.
Asante sana.
Tuko na Mheshimiwa Gacheri, mjumbe wa kina mama wa kaunti ya Kirinyaga.
Watu wa Meru mugeni, mnapenda Riggy G? Niĩ njĩtagwo Gaceri gaitũ kuma Kirinyaga, na Gaceri nĩ augire nĩ akamaga mĩrũthi aikarĩire njege, na rĩu nĩ tũkwambĩrĩria kũmĩkama. Nyinyi mtasimama nyuma ya Riggy G? Mtakubali auziwe uoga? Mtakubali mtu yeyote agawanye Mount Kenya? Na mimi watu wa Meru nimeshukuru sana kuona vile mmejitokeza. Mimi nimetembea Rift Valley lakini sijaona wakisema kukuwe na South Rift na North Rift. Mimi nimetembea Mombasa sijaona wakisema kuwe na North Coast na South Coast. Mimi nimeenda Ukambani sijaona wakisema kukuwe na East na West. Lakini sijui wametuangalia wakatuona vipi. Wanataka kugawanya Mount Kenya region ili waweze kutupangia. Nyinyi mtakubali kupangwa? Mtasimama na Riggy G? Mtashikilia Riggy G? Pia nataka niwaulize watu wa Meru, hapa wabunge wenu kunaye ambaye mmetuma saini impeachment ya Riggy G? Na sisi tunawaambia wabunge, mtu akisaini impeachment ya Riggy G hata ya 2027 nyumbani, ati wapi? 2027 wapi? Asanteni sana, Mungu awabariki.
Niko na Mheshimiwa wa Juja, Mheshimiwa George Koimburi.
Hai hai Wameru, mugeni mugeni kaire tugeithanie uguo ngeithi cia Riggy G, Riggy G, Riggy G, Riggy G, Riggy G. Asanteni watu wa Meru, nimeona mnapenda Riggy G na mumeamua mlima ishikane pamoja, hamtaki kugawanywa, hamtaki mambo ya hiyo inaletwa hapa ya impeachment. Wale ambao wanasema hawataki impeachment, mkono juu hivyo.
Asanteni sana. Your Excellency, ni kushukuru.